Sitaki kusema bila Camara, lakini kwa sababu ndio goalkeeper wao Simba na amefanya kinachostahili.
Eti bila Camara.
Katimiza wajibu wake.
Tunaweza tukasema Camara kapeleka pointi 3, pamoja na kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni wa watu 11. Kapeleka pointi 3 Msimbazi. Tunaweza tukatumia kauli hiyo.
Kwa ajili tu ya kujaribu kuonesha kitu gani ambacho amekifanya kwenye mchezo, lakini pointi tatu zinakuwa ni za timu kwa sababu hizo mara chache walizomfikia, kama angekuwa yuko peke yake wangekuwa wanafika kila wakati. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanazuia wakafika hizo mara chache naye akaweza kufanya kazi yake. Ndio maana goli halikai wazi, na mchezo wa mpira wa miguu hauanzi mpaka kipa awepo.
Kwenye kanuni hiyo hata akiumia anasubiriwa.
Kwenye kanuni.
Asubiriwa
Akipewa kadi nyekundu asubiri anaye atakayekuja akae mtu golini ndio mchezo uanze.
mpaka aingie. Kwa hiyo kwa sababu ni lazima pale pawe na mtu, na yeye cha kumpongeza ni kwamba ameonesha kwa nini Simba wamemchukua yeye kama mchezaji kutoka nje na ule mchango ambao ameutoa kwenye timu kwa ujumla, kwa sababu mechi haikuwa nyepesi.
Wamemsajili yeye.
Unajua Alex, kitu ambacho watu wanataka kusahau haswa washabiki wa Simba ni kwamba Simba ilikuwa iko kwenye matengenezo.
Bado ipo.
Kitu ambacho bado, yani kitu ambacho kinawapa matumaini ni kwamba anguko la Yanga linawafanya wahisi kama Simba sasa tayari.
Bado inapigwa.
Lakini si kwamba Simba tayari. Simba ni bado, isipokuwa Yanga imestaki. Kwa hiyo sasa ile inawafanya wanahisi kama leo tulipaswa kufanya hivi, kufanya vile. Lakini kwa kile ambacho kama timu imekionesha, uchanga wa kikosi, muda mwalimu aliokaa na timu na ukubwa wa michuano, unaona kama timu amezingatia zaidi namna gani kwenye kutengeneza huku, lakini bado tunaweza tukaonekana tunashindana. Kwa hiyo alichokiangalia, utaona hata kikosi ambacho mwalimu alikichagua, utaona kilikuwa na uwiano mzuri wa kujilinda wakati timu haina mpira, kikosi ambacho kilianza ya leo.
Leo.
Kwa hiyo alikuwa ameangalia kwenye engo zote, na kweli enough ni kwamba Simba wameshatengeneza utamaduni wa kushinda. Kwa hiyo wanarithishana kizazi na kizazi, hususan Benjamin Mkapa. Utaona namna ambavyo timu ilikuwa inacheza, bali na wapinzani ambao wanaonekana kama timu wao wana muda na tayari, yani unaona kuna kitu ambacho timu inaweza ikafanya kwa kama timu, na kila mtu anajua nini ambacho kinafanyika. Lakini kwa Simba bado unaona zaidi mwalimu akifanya kazi kubwa kuhakikisha kila mchezaji kwa kile ambacho na daraja na uwezo ambao yuko nao anaweza kuchangia changia humo na timu ikaweza kupata kile ambacho inakipata. Kwa hiyo kwangu mimi matokeo ya ushindi kwa Simba, wanapaswa kujipiga sana kifua kwamba wameshinda dhidi ya timu ambayo ni bora ndani ya kiwanja, lakini na timu yao mbali na kuwa kwenye safari ya matengenezo bado wameweza kupambana na kuendelea kulinda ile heshima ambayo ilishatengenezwa na kikosi ambacho kilipita.
Na nimeuliza mimi katika mtandao wangu wa kijamii wa Instagram, kwa maana ya mashabiki wa Simba, kwamba ile kauli ya kwamba timu ndo kwanza inajengwa, inatengenezwa, bado ipo au imeondoka?
Yeah. Ipo.
Asilimia kubwa wamejibu bwana, timu bado inatengenezwa. Kwa hiyo haya mengine yanakuja kwa sababu ya wapinzani wa Simba, kwa maana unazungumzia Yanga mathalan, kwa sababu ndio mabingwa watetezi, kwamba wamestack na wao hali imebadilika kidogo au pepo umebadilika, lakini kiuhalisia bado mwalimu yupo kwenye ujenzi, na ndio maana uthubutu wake wakati mwingine anasema kwa nini hajaanza fulani, kwa nini anaanza fulani, ni kuendelea kupata kilicho bora kwa kila mchezaji katika namna bora ya kuifanya timu ikawa na uwiano mzuri, isiwe tuna wachezaji 11 kwamba yupo Luambano basi maisha hayapo tena, familia inateketea.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini kutengeneza mazingira ya kwamba hii ni timu ya mpira, kuna wakati Luambano tutamkosa, lakini kuna huduma ya Kiemba kwa sababu ni mwanafamilia, ataitoa katika uwiano ule ule.
Yeah.
Watatofautiana tu katika baadhi ya vitu, lakini bado balance ya timu itakuwepo.
Inapatikana.
Lakini kikubwa ni alama tatu. Na unataka kujua kwamba michuano hii huwa ina mitego midogo midogo, kwamba leo Constantine anampiga Sfaxien
Yeah.
Kwake
nyumbani kwake goli 1-0.
Yeah.
Tunis pale.
Tunis pale. Kwa kuna wakati marekebisho mnafanya katika viwanja vya mazoezi. Kazungumza Kapombe kwamba mkifanya match review kwamba jamani makosa yetu yalikuwa haya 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 na haya.
Yeah.
Tuna safari.
nyingine. Tunaenda kucheza na Constantine. Namna ya kucheza Constantine, bahati nzuri kijiji, dunia kijiji.
Yeah.
Maana utafanya homework yako, utawajua nguvu yao iko wapi, madhaifu yao yako wapi, unaenda na game plan nyingine. Kwa hiyo kwangu alama tatu ni muhimu zaidi katika hatua hizi kwa sababu ya nature ya kundi lenyewe.
Yeah.
Simba ameonekana kwamba yeye ndio anaongoza kundi kwa maana ya zile seeds. Kapangwa katika kama yeye ndo analiongoza kundi. Lakini mwisho wa siku timu ambazo wamepangwa nazo zote zina vinasaba ya michuano hii. Haijalishi wamecheza kwa muda gani au historia yao ikoje. Sfaxien, Constantine, hata hao Bravo. Bravo nafikiri kwa wale ambao waliangalia michezo ya Coastal Union wanaweza kuwa na majibu tosha kwamba ni timu ya aina gani.
Yeah. Yeah.
Second half ile kwa nimekaa na shabiki mmoja wa Simba alikuwa atulii.
Yeah.
Anatoka anaingia. Bana hiyo mechi haishi tu. Anatoka
Maana ndo penalty.
ile penalty ndo akaziba na simu kabisa akatoka nje.
Ilikuwa ni mapema.
Huenda angepata ujumbe wa WhatsApp au ujumbe mwingine ya kusema kwamba labda Bravo amesawazisha. Lakini all in all alama tatu kwa muhimu sana kwa Simba.
Katika mchezo wale.
Yes.
Okay, nikitazama katika michezo dhidi ya Pamba na leo na mechi nyingine, kuna mechi moja nimesahau ya nyuma kidogo.
Yeah. Yeah.
Namuona kama Fadlu Davids ni master sana wa kuzuia. Kama kipindi kile kwa Jose Mourinho. Mourinho anaweza kucheza na wewe akakupiga chuma moja tu. Mourinho kwake mechi imeisha.
Mechi imeisha.
Yeah.
Uko sahihi.
Namuona Fadlu anafika nyakati hata ile na Pamba. Akaangalia mazingira akaona hebu hii goli moja tu tuangalie namna ya kulinda tuondoke na alama tatu.
Yeah.
Na leo ilifika mahala niliona hali kama hiyo kwenye mechi na Bravos. Umeona, akaangalia akaona jamaa wanavyo press hapa tutakuja mambo yatakuwa magumu. Akaangalia hebu tulinde ili goli moja tupate alama tatu, anafanikiwa tena.
Yeah.
Inawezekana pengine ni mzuri zaidi kwenye kutengeneza defensive pengine au timu au ni mfumo wa kimpira. Kocha yoyote kwanza anaanza kuimarisha nyuma afu aende mbele.
Ya, kwa utaratibu wa mchezo wa mpira wa miguu Alex, kitu kigumu kwa timu kufanya ni kuzuia.
Kwa sababu unazuia, unajua kuzuia ni mpira huko kwako wewe.
Hauna mpira, unazuia.
Kushambulia maana yake mpira unao wewe.
Unao wewe ambao anaweza kuchukua Chasambi akapiga chenga watu wanne akafunga. Na ingekuwa timu imefunga.
Yeah.
Kuzuia unahitaji timu nzima strategy yake inazuiaje.
Ifanye kazi.
Sasa ili uweze kuipata timu nzima inazuia, ndipo mwalimu ambapo anahangaika kwamba tunawezaje kuzuia. Kwanza tunapaswa kuwa na wachezaji wa aina gani kwenye kiwanja.
Ili mpira kushakuwa kwa adui sisi tuweze
Tunajua sisi tunazuia aje. Kama sisi tuna press, tunapaswa kuwa na washambuliaji wa aina gani? Nani na nani wanapaswa kuanza leo sisi tuna press. Leo sisi tunaanza kukabia kwenye mid block. Tunapaswa kuwa na nani na nani. Kwa hiyo mwalimu akishafanya hivyo, akitoka sasa tunazuiaje, anaanza sasa tukiupata tuna nani na nani.
Ndo swali la pichwa nani na nani
Nani na nani, yes. Yes.
Tukiupata tuna furaha, tuna Kibu anaweza kuendesha mita 70. Atakuwa ametuvusha eneo kubwa sana kutoka tulikuwa tunazuia mpaka tumesogea. Lakini tuna Ngoma ambaye anaweza kupiga mita 40 pasi bila yeye kukimbia, bila yeye kufanya kitu chochote.
Accuracy pass ya mitaro.
Lakini tuna Okejepha ambaye anaweza kurani eneo kubwa la uwanja.
Kurani eneo kubwa la uwanja.
Kwa hiyo tuna Chasambi kama anasemea timu ya leo. Tuna Chasambi ambaye naye anaweza kudrive, lakini ni kijana ana energy ya kurudi na kuweza kuzuia. Lakini eneo la kushoto na kulia tuna mafullback ambao wanaweza kwenda na kurudi, lakini wakienda nani anaweza kukava?
Wako overlap na kurudi.
Tutakuwa na Ngoma ambaye atakuwa anafanya kama wiper kwenye haya maeneo ambayo wanatoka. Kwa hiyo unakuta mwalimu anafanya, anaona okay. Kwa zile kwenye ualimu wanasema what if? What if mpinzani akiwa hivi, sisi tutafanyaje? Kwa hiyo unakuta mwalimu anakwenda kwenye uwanja wa mazoezi na what if nyingi, akimaliza anatoka nayo. Kwa hiyo kwa kile ambacho Fadlu unasema anafanikiwa, mwalimu yoyote kwanza kwenye kujilinda ingekuwa ni eneo lake la muhimu sana, na utamuona saizi Pep kwa kukosa uwiano wa kujilinda na kushambulia
Pep Guardiola ana struggle na Man City.
anapata tabu, anapata magoli lakini anarudi.
Lakini
Akizuiwa asipopata hata moja, yeye karuhusu. Kwa hiyo unakuta ni eneo ambalo walimu lina kazi kubwa, na ukiwa na wachezaji eneo la mbele la mwisho ambao wanaweza wakatafsiri mazingira vizuri, unaweza ukapata goli kupitia hata watu watatu kwenye eneo lako la kushambulia. Lakini kwenye kuzuia ndio ambako kuna changamoto kubwa, na ukiona timu ina Inapata tabu kiwanjani, ujue strategy ya kuzuia imegoma.
Okay, kwenye kundi lake ana wakaskazini wawili ambao wao siku zote mpira wao ni kasi. Bahati nzuri Fadlu ameshapata test au ladha kidogo kutoka kwa wale Ahli Tripoli.
Ahli Tripoli, yes.
Na maana yake ili kupenya kwenye kundi hili lazima
Pate nafasi moja.
pate nafasi moja, Mwarabu mmoja lazima apotee pale. Kwa namna wanavyocheza.